Ningetaka kwanza mimi nishukuru Mungu sana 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 kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu na Mungu wetu ni mwenye haki na aliyetuita ni mwaminifu. Number 2, nataka kushukuru watu wote wa Jesus Winner Ministry. Wote. Wote. God bless you. Amen. Amen. Tukae chini. Nyinyi ni watu ya baraka. I cannot regret. Kwa nini natumikia Mungu na kwa nini nawatumikia? I cannot regret in my life. I cannot. I cannot. Amen. Aliyeniita, kile ameniwekea na kile amenipangia, Mungu akupatie. Nataka kusema hivi, wale wote wamenitukana na ile majina wameniita, mimi nimewasamehe. Nimewasamehe. I forgive any, kila mmoja nimemforgive. Yote ameniambia jina yote baya. Nimesema ile mawe wamenitumia yote nikiwa kwa hii madhabahu ya Jesus Winner, Mungu awasamehe na mimi nimewasamehe, lakini nimewashia Mungu. I never fight for anybody. Mimi najua ni akina nani walikuwa wanawatumia. Nilijua. Na hata leo asubuhi hata kuna wengine walikuwa wametumwa na wote, hata wengine wako hapa, lakini mimi nimewasamehe. Lakini watu watakuja kujua kuna Mungu kwa hii madhabahu. They will know kuna Mungu kwa hii madhabahu. Watakuja kujua kuna Mungu kwa hii madhabahu. Munanishika? Munanishika? Yule Mungu aliongea hapa akasimamisha mawimbi Mombasa. Huyo Mungu, they will know there is God in heaven. They will know there is God in heaven. Watajua. Lakini watoto wetu wale ambao wametumiwa vibaya, Mungu awasamehe watoto wetu. Juu hata wale wako pale si vijana wetu, ni mikora. Ni miko? Hata wengine walikuwa na badge za Jesus Winner. Hawajui. Mimi sitaki hata mtu mmoja aguzwe. Msiwaguze hata mmoja. Hata mmoja asiguswe na mtu, please. Kwa sababu sisi ni wenye amani, tunapenda Mungu na tunapenda amani. Amen. Nimesamehe. Hata wale walisema niliiba kiwanja, nimewasamehe. Nimefanya nini? Niliwasamehe. Nilikuwa naona nilikuwa natumia kwa mitandao hata nimeandikiwa barua, nimewasamehe. Mimi sina shuki na mtu na sina ubaya na mtu. Na hata rais kutembea hapa hakuna makosa. Hapa viongozi wote wametembea hapa. Si ni kweli? Kibaki alikuwa rafiki yetu. Uhuru alikuwa rafiki yetu. Hata yule alikuwa deputy alikuwa amekuja hapa mara tatu. Hata Ruto kukuja hapa ni president wa taifa la nchi ya Kenya. That's all. That's all. Kitu kingine. Mimi hata nikisema nilikuwa nataka tusaidie vijana wetu, si ni kweli? Ndio wakakuja wapi? Na vijana wetu watafaidika. Ngoja. Na tulisikia hata wale wataenda government, kuna hii inaitwa youth what? Youth fund. Uwe ukilipa pole pole.
Na itafaidi wa vijana wengi. Mimi haja yangu ni vijana wasaidike. Is it true? Wale wanaharibu youth kwa sababu hawana kitu ya kuwapatia. Lakini sisi tunasaidia vijana wetu waende ng'ambo wasaidike. Is it true? So I'm very happy. Mungu awabariki, Mungu awatende mema, Mungu awainue. Nimefurahi.
Nifurahisha hii kanisa yenu. Kuanzia huko kwa gate, Asha anakukaribisha. Ukikuja hapa, Asha anakukaribisha. Ukifika hapa, Asha anakuonyesha mahali ya kukaa. Iko kanisa ingine nimepita huko Roysambu. Ukifika kwa gate, askari wamejaa, askari 40. Na wewe unaenda huko kutafuta Mungu, ukifika kwa gate askari 40. Sasa hapo ndani Canon, kanisa kama hii yako ambako uko na bishop mwenye anahubiri anataka kupeleka watu mbinguni, vijana wameingia ndani 38, baadaye wapelekwe mbinguni, wamepelekwa kwa jela. Sasa hata mimi hata kama sijaokoka sana, mimi si mzee huko nyuma na si hapa mbele, ni hapa katikati. Mimi nasikia mtu hata akikosea kila mtu anataka kutoroka, akimbilia mahali ya kukimbilia, anakimbilia kanisani. Sasa ukikimbilia kanisani unawekwa pingu. Ni mzuri sana hii kanisa yenu, sijaona askari hapa na nimefurahia sana. Na muendelee hivyo hata ile Sunday nyingine. Lakini unajua mtu akitafuta marafiki wabaya anakuwa kama yeye. Kwa sababu ile Sunday nyingine hiyo kanisa haikuwa na askari. Hiyo Sunday nyingine hiyo kanisa haikuwa na askari. Lakini walitafuta rafiki mbaya hii Sunday, sasa wamekuwa na maaskari. Na wakiendelea hata penye amesoma leo tena ile Sunday nyingine askari watakuja. Hata nyinyi mkikaribisha hapa rafiki mbaya, ile Sunday nyingine askari watakuwa wamepanga barabara pale, kwa sababu marafiki wabaya, ukitafuta marafiki wabaya mambo inakuharibikia. So sisi hatutaki tu sema maneno mengi. Hiyo maneno yote mmesema Ngogoyo ni sawa.